Naam, hujambo mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa mahali pote ulipo umzima na ubweri wa afya, na karibu katika taarifa za John Lee Samuel Brian Kenya. Iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, basi hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ili ukawe katika nafasi nzuri ya kuweza kupata taarifa zaidi kadri yanapotukia. Taarifa niliyokuleta hivi sasa ni taarifa ya tanzia ambapo mtangazaji nguli wa zamani wa shirika la utangazaji nchini KBC Leonard Mambo Mbotela amefariki. Mbotela alifariki leo Ijumaa majira ya saa 3 asubuhi wakati akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi. Mtangazaji huyo amekuwa akiugua kwa muda. Mbotela alizaliwa mnamo Mei tarehe 29 mwaka 1960 na hadi kifo chake alikuwa na umri wa miaka 85. Alizaliwa katika mji wa Freretown huko Mombasa na kusomea katika shule ya msingi ya Frere na kisha akajiunga na shule ya upili ya Kitui. Baada ya kumaliza masomo, Mbotela katika mahojiano yaliyopita aliambia KBC kuwa aliendelea kutafuta ajira mjini Nakuru. Ingawa alifanya hivyo, ari yake ya utangazaji ilikuwa ikimrindima akilini. Ni wakati akiwa mjini Nakuru ambapo kipaji chake cha uanahabari kilipaliliwa baada ya kujiunga na gazeti la Baraza lililochapishwa mjini humo kama ripota. Nikinukuu, "Ingawa nilikuwa Nakuru, nilitamani ningekuja jijini Nairobi na kujiunga na VOK wakati huo." Mwisho wa nukuu. Mbotela alinukuliwa akisema wakati akihojiwa kwenye kipindi cha Legends Edition na Catherine Kasavuli, mtangazaji mwingine nguli ambaye pia ametangulia mbele za Mungu, tamanio ambalo lilikuja kutimia baadaye alipojiunga na VOK. Alifahamika sana kutokana na kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana kilichopeperushwa kwenye idhaa ya redio na runinga ya KBC. Kando na kuwa mtangazaji, Mbotela pia alikuwa mwimbaji hodari. Natuma risala zangu za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki zake mwenda zake Leonard Mambo Mbotela, na Mola ailaze roho yake mahali pema palipo na wema. Asante sana mtazamaji kwa kutazama taarifa hii, na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kukomenta.